Hakika hatua ambayo inatarajiwa kuibua mjadala miongoni mwa wanasiasa wanaotaka kujitosa katika ulingo huo, ikizingatiwa kesi nyingi ambazo zimekuwa zikiandama baadhi yao. Tuangazie masuala ya uchaguzi sasa. Na watu wanne walioidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta kujiunga na tume ya uchaguzi nchini IEBC wameifahamisha kamati ya bunge kuwa watahakikisha kuwa IEBC imerekebisha maamuzi yake ya awali, ikiwa ni baada ya mahakama ya rufaa hivi majuzi kusema kuwa tume hiyo ilitekeleza maamuzi hayo bila idadi ya kutosha ya kutekeleza shughuli rasmi ili kuepukana na changamoto za kisheria kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
So that we don't.
Wane hao Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Abonyo walifika mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu sheria, ambapo walitathminiwa iwapo wanafuzu kuwa makamishna wapya wa IEBC au la. Hii ni katika harakati za kuziba pengo lililoachwa baada ya makamishna wane wa tume hiyo kujiuzulu miaka 3 iliyopita.
Do you have the balls to withstand the executive when you are faced with decisions of your own life?
I do have the balls. It is a question of principles, a question also of respecting the authorities, but not fearing the authorities.
I don't think somebody will just wake up today and just say, I'm resigning. There must have been something which happened.
Kutokana na uamuzi wa mahakama ya rufaa kuwa IEBC haikuwa na idadi ya kutosha kutekeleza shughuli rasmi, huenda maamuzi ya awali ya tume hiyo yakakumbwa na changamoto za kisheria.
Will you consider all the policies and all the things that were done from 2018 by the three commissioners illegal?
We can get back to them and revisit every decision that has been made, and more so the decisions that are going to affect this current election.
Anything that is related to the coming elections, we must review everything from the beginning and agree on what must be done, and not only done, must be done right.
Kurudisha imani ya Wakenya kwa tume hiyo sanjari na kuimarisha utendakazi wake ni majukumu makuu yanayowasubiri. Vincent Oduor, NTV.